Karibu Tuzo Online.
Naangaliaga mimi mechi nyingi sana. Nilikuwa naangalia mechi ya Manchester. Kuna muda namuona CEO wa Manchester United. Anaitwa Omar Berrada, yupo pale jukwani anaangalia game ya Man U. Kuna muda viongozi wote wa Manchester wanakuwa pale, Sir Jim Ratcliffe, Omar Berrada na mkurugenzi wa ufundi anaitwa Jason Wilcox wanakaa pale. Ukienda ukiangalia hata mechi za Real Madrid kwa mfano, Florentino Perez unamkuta amekaa pale, Santiago Solari, wale viongozi wakubwa, umeona Joan Calavat, wote wamekaa pale. FC Barcelona kaiangalie, sio vizuri, unakuta wakina Deco wamekaa wanaiangalia ile timu, kwa sababu viongozi ambao wanaongoza mpira wanapaswa kuwa na passion na mchezo wa mpira wa miguu. Engineer Hersi Said aongoze Young Africans kwa utashi tu, ili mradi tu apate fedha. Hapana. Hii inaongea sio kwa sababu labda eti maana watu ukimsifia mtu anakuambia ni chawa. No, hajawahi kunipa hela hata shilingi, na inawezekana ananiona tu mitandaoni lakini hanijui. Ila Engineer Hersi anaiendesha Young Africans si tu kama kiongozi, ni shabiki mwenye mapenzi ya mpira wa miguu ambaye ana ndoto za kufanya vizuri zaidi na kuweka historia ya kipekee kwenye mpira wa miguu. Ndio tofauti wake unakuja hapa na viongozi wa Simba ambao kiuhalisia ni wachache sana. Leo nimemuona mzee wangu Azim Dewji na namuonaga mechi nyingi sana anaendaga. Yule mzee at least yeye kidogo unaona kabisa anaipenda Simba na ana passion. Na kuna muda hata anaita mic aongee. Simuona vizuri. Lakini ukiangalia viongozi wengi wa Simba, wengi wa juu, wao na mpira ni vitu viwili tofauti. Inawezekana wengi wanaishabikia Simba kwa sababu ni timu ambayo tangu udogoni waliishabikia, kuna ule utamaduni wa Usimba na Uyanga, lakini inawezekana wakawa hawana passion na mpira au hawana passion ya kwenda kiwanjani. Unapokuwa wewe kiongozi pale, hata wachezaji kuna namna ambavyo wanaweza wakawa wanajituma kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mazuri, kitu ambacho Engineer Hersi ameweza kuwini, na ndio maana unakuta wachezaji wengi wanaipigania sana Young Africa. Wewe angalia wachezaji wa Yanga wanajituma sana kuliko wa Simba. Wengi wewe fuatilia vizuri. Kwa nini? Kwa sababu wanaona kiongozi mkubwa yeye mwenyewe tu yupo pale. Hata angalia baadhi ya wachezaji wa zamani wanapotoka Young Africans wanakuwa familia na kiongozi mkubwa. Leo nimeona video alikuwa Mukoko Tonombe, alikuwa Yacouba Songne, nimeona baada ya mpira wametoka pale wameenda kukutana na kiongozi na nini. Lakini nimeona Henock Inonga Baka. Sijui hata kama alionana na viongozi wapi kule mechi ya Simba Meja Jenerali Isamuhyo. Sijui kama hata alikutana nao. Akishatoka mchezaji pale na viongozi ni maadui. Ni vita ya tatu ya dunia. Sijui vizuri. Hakuna yani hiyo passion ya football. Hakuna kusema kwamba bwana leo tumuone sasa nani Mzee Magori au nani Mo Dewji ama nani au tuchukulie hivyo. Hakuna. Of course labda Mo Dewji ni tajiri, haya basi, haya haonekani kama mwenzake GSM. Sawa, hakuna shida mpaka baadhi ya mechi. Hawa viongozi wengine vipi? Wanachagua mechi. Kuna baadhi ya mechi mpaka anaendaga Ahmed Ally peke yake tu hapo. Kweli Ahmed Ally jamani? Tena Ahmed Ally anajitahidi sana. Anaenda Ahmed Ally peke yake. Na ndio maana Ahmed Ally unaona yuko familia sana na mashabiki wa Simba. Kwa sababu kaonesha hiyo passion, sio tu mapenzi, passion ya mchezo wa mpira wenyewe. Tofauti kabisa na viongozi wengi wa Simba. Kwa hiyo utofauti wa Engineer Hersi Said na viongozi wa Simba Sports Club, na tuseme tu viongozi tu wa Yanga wakina Arafat, wanaishi mpira, wanaiishi Yanga ifanikiwe kwenye mpira. Ndio maana wanaumia, ndio maana wanateseka na Yanga yao, ndio maana kuna muda inabidi wafanye vizuri, wa force ili wafanye vizuri. Simula vizuri. Tofauti kabisa na viongozi wa mnyama Simba. Kwa kwenye eneo hilo kiukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Engineer Hersi Said na wakina Arafat wamefanikiwa sana. Hata kainuna anune, mimi hilo sina shida. Huo ndio ukweli kaka.
Shukrani sana Bigeni.
Nashukuru sana.